Kwa jina naitwa Michael Renatus Haule, mwenyekiti wa chama cha madereva na wamiliki pikipiki Tanzania. Tukio hili lililofanyika ni tukio la kiwilaya, sio la kimkoa. Naomba nieleweke hivyo. Na aliyokuwa na ratibu tukio hili ni viongozi wa wilaya, sio wa mkoa. Na waliokuwa na ratibu tukio hili ni kamati ya maafa ya wilaya, sio ya mkoa. Sasa basi, waliosimamishwa kwa sababu fedha hizi zilikuwa zinatakiwa zikabidhiwe viongozi wa wilaya, wakakabidhi fedha hizi kwenye uongozi wa kituo pamoja na wale waliofiwa. Ni viongozi wa wilaya pamoja na kamati ya wilaya, sio mkoa. Hivyo nimejiridhisha pasipo na shaka kwamba waliotenda kosa hili au waliochelewesha mpaka maiti ikaletwa ofisini ni viongozi wa wilaya pamoja na kamati nzima. Hivyo nimesimamisha kama uongozi wa wilaya pamoja na kamati yake. Waliosimamishwa ni viongozi wa wilaya, kwa maana kuna viongozi wa wilaya ambao ndio kuna ratibu pamoja na kamati ya maafa, ndio waliokuwa na dhamana ya kuchangisha hizi rambirambi kwenye vituo na kata nzima. Kwa hiyo hawa ndio ambao tumewasimamisha na tunawachunguza, na baada ya uchunguzi tutatoa taarifa, lakini kwa awali tumewasimamisha na tayari wameshatukabidhi shilingi 1,053,000 kwa ajili ya kuwapa wafiwa. Kwa kuwa walikuwa na fedha, walisema kabla ya kwenda makabrini walikuwa na 800,000 mkononi. Ilikuwa fedha ile waikabidhi kwa wafiwa au kwa taratibu ambazo wamewekeana wenyewe kabla hata maiti haijapelekwa wapi, haijapelekwa kwenda kusitiriwa. Sasa kitendo cha kuchelewesha fedha hizi ilipelekea hawa bodaboda kutokuwa na imani na hawa viongozi, ikawapelekea wale bodaboda kuchukua jeneza kulileta ofisini, kwa maana kwamba kama hamtatoa fedha basi hili jambo sisi hatuwezi kuendelea na taratibu. Hekima ikatumika, wakaenda kumstiri, lakini baadaye nimefika tumejiridhisha kwamba fedha ambayo iliyokuwepo mikononi mwao tayari wametukabidhi, na leo hii waandishi wa habari tunaikabidhi fedha ambayo ipo mkononi 1,053,000 ndio fedha ambayo itakabidhiwa leo. Lakini bado tumeunda tume ya kuchunguza hili tukio zima litakalokuwa ambalo limejitokeza, kama ni kweli hizo fedha nyingine ambazo tofauti na hii 1,053,000 ambayo inatolewa leo hapa, kama kuna fedha nyingine ambayo imetumika tofauti na maelekezo ya makubaliano waliokuwa wameyaweka. Kila taasisi inachunguzwa kwa weledi wake. Sisi kama taasisi ya Chama cha Madereva na Wamiliki Pikipiki Tanzania tutachunguzwa kwa uwezo wetu. Tukishamaliza kuchunguzwa kwa uwezo wetu, tukiona kuna tatizo, nasi tutakabidhi mamlaka nyingine yenye dhamana ya kuchunguza, kwa maana kwamba fedha hizi kweli zililiwa au hazijaliwa, tutapata uhakika. Lakini isitoshe tu kusema kwamba fedha ambazo tumekabidhiwa kwa sasa ni 1,053,000 na shilingi 53,000, lakini fedha ambazo zote zilizokusanywa ilikuwa ni 1,100,000 na 1,600,000. Kwa hizo nyingine zilikuwa ni matumizi. Kwa hiyo hiyo kamati itaenda kujiridhisha haya matumizi ambayo yaliyofanyika. Geita tuna uongozi wa mkoa, na hii kamati ambayo tumeichagua au tumeipendekeza itaanza kazi kesho saa 3, inaanza kazi rasmi. Kwa hiyo kamati nzima pamoja na uongozi wa mkoa itaratibu hili jambo kwa usawa ili kuhakikisha kwamba kila jambo linaloendelea linaendelea kwa usawa. Lakini pia isitoshe, mimi mwenyewe nipo, ingawa sitakuwepo kwa muda mrefu, lakini nitamwacha mwakilishi wangu hapo wa kitaifa ambaye ni mwanasheria, ataendelea na kuhakikisha kwamba taratibu zote zinazoendelea eneo hili zinaendelea katika hali ya usalama, lakini pia inafuata sheria. Na hata hivyo, kesho hiyo tutajadili swala la fomu, na fomu hizi zitakwenda wilaya nzima ili kila mtu mwenye hadhi, mwenye sifa aweze kugombea nafasi ambazo tutakuwa tumezitangaza. Kigezo cha kwanza ili mtu aweze kuwa kiongozi wa chama kinachohusika na masuala ya usafirishaji ni leseni. Haya mengine yanatokana na mazingira ya maeneo husika.
Mimi naitwa Daniel Doto Ramazani Kapyoro, maarufu kwa jina la Chinga Mwaminifu. Ni mwenyekiti wa waendesha pikipiki wilaya ya Geita ambaye nimesimamishwa leo na mwenyekiti wa taifa. Fomu zote ambazo nikiwa na maana vituo 102 tayari vituo vilikuwa vimesharejesha vituo 90. Kwa hiyo vituo 11, vituo 12 vilikuwa havijarejesha. Na pesa hizo nimemueleza mwenyekiti wa taifa, nikamwambia pesa hizi hapa zote, na pesa nimezirejesha zote ambazo zilikuwa zinatuhumiwa, maana zilikuwa hazijawasilishwa, lakini zimewasilishwa zote hizo pesa na mimi nimeshazikabidhi.
Mimi nitashangaa sasa mwenyekiti wangu wa taifa kuniambia nisimame, ndio nitamuhoji kwa tuhuma gani inayosababisha nisimame? Maana mimi tuhuma niliyokuwa natuhumiwa ni kwamba kuna pesa za misiba, lakini kamati yangu ilishazirejesha zote, ambayo ni kamati ya maafa, zote zimerejeshwa kwenye kikao na muhusika ninategemea, nafikiri ameshakabidhiwa na pesa nimeshazikabidhi, zimeshapigiwa gharama ya matumizi na hela iliyobaki taslimu nafikiri yote imeshakabidhiwa.
Naitwa Carlos Ndagiwe, ni mwenyekiti wa madereva pikipiki mkoa wa Geita. Hii ofisi sio ya kata wala sio ya wilaya. Hii ni ofisi ya mkoa ambayo iko chini ya mwenyekiti wa mkoa. Hawa wengine kwa sababu ya utashi, kukosa bajeti, walitakiwa wawe na ofisi zao. Lakini kwa sababu ya utashi pengine na vitu vingine, ndio maana wanawaona wanarandaranda kwenye hii ofisi. Lakini hii ofisi sio ya wilaya wala sio ya kata na wala sio ya kamati ya matukio. Hii ni ofisi, hata ukisoma pale juu imeandikwa ofisi ya chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki mkoa wa Geita. Kwa kimsingi wale wengine wapo tu hapo kwa sababu ya kukosa uwezo wa kumiliki ofisi zingine. Kwa kimsingi mwanasheria yupo ambaye atabaki na ratibu hizo shughuli zingine ndogo ndogo, ambaye atakuwa anawasiliana na mwenyekiti wetu taifa kuhakikisha kwamba taarifa zinatolewa kwa usahihi.